Lilikuwa mojawapo ya kongamano kubwa zaidi la viongozi wa ulimwengu na mkutano wa kwanza kabisa wa mawaziri wa shirika la biashara duniani kuandaliwa barani Afrika. Na Kenya ilitunukiwa heshima kuwa mwenyeji wa mkutano huo wa kimataifa ambao unajivunia mataifa 162 wanachama wa shirika la biashara duniani. Kutunukiwa heshima ya kuandaa mkutano mkubwa kama huo wa kimataifa kuliangaziwa bayana kupita matamshi ya mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani Roberto Azevêdo, ambaye alisema Kenya imeweka jukwaa bora kwa mataifa mengine ya bara Afrika kushiriki kikamilifu katika masuala ya ulimwengu.
Here at the WTO's first ministerial conference to be held on African soil, I think we should take inspiration from that sentiment once again. Kenya has set the stage. Now it's time for us to deliver.
Maoni haya yakikaririwa na waziri wa mashauri ya kigeni Amina Mohamed, ambaye alihimiza bara Afrika kuchukua msimamo wa pamoja wakati wa mkutano huo.
And looking ahead, the experiences of the past need to be retained as lessons for the future. Over the past 2 decades, the regular work of the WTO has largely contributed to the transparency and predictability of international trade relations.
Waziri Mkuu wa Uganda Ruhakana Rugunda alisema mataifa yanayostawi yatanufaika na mkutano huo wa shirika la biashara duniani ikiwa yatatekeleza jukumu lao kwa njia ya busara. Maoni ambayo pia yalitolewa na katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la biashara na maendeleo Mukhisa Kituyi, ambaye aliyehimiza mataifa ya Kiafrika kutumia fursa hii kuafikia mikataba ambayo itapiga jeki mikakati ya kupambana na umaskini.
And the population below the poverty line in Africa accounts for 12.7% of the total world population. As such, the majority of least developed countries in the world and the World Trade Organization are from African continent.
But you have an opportunity to say the trade community, just like it attempted in Doha in 2001, is ready today to contribute to the banishing of extreme poverty to the world.
Samson Kitavi, Darubini.